Fadlu Raghman Davids alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1981 katika mji wa Cape Town nchini Afrika ya Kusini. Na haraka haraka kimahesabu ana miaka 43. Hii inamfanya kuwa miongoni mwa makocha wenye umri mdogo kuaminiwa katika klabu kubwa kama Simba. Fadlu ni kocha mwenye leseni ya juu kutoka chama cha soka barani Ulaya, yaani UEFA Pro License, leseni ambayo ameipata mwezi wa 5 mwaka huu huko Northern Ireland. Unaweza ona ni kawaida, lakini kuipata leseni ya juu zaidi kama hii Fadlu ilimchukua zaidi ya miaka 9. Hakika jasho, mapambano na maumivu makali vilihitajika zaidi. Ni rasmi sasa Fadlu ni kocha wa Simba kwa mkataba wa miaka 2 akichukua mikoba ya aliyekuwa kocha wa muda Juma Ramadhani Mgunda, mzee wa boli itembee. Maswali mengi ninayokutana nayo ni je, Fadlu ni kocha wa aina gani? Wengi wanauliza kwa nini Simba wameamua kuwa na kocha mdogo kiumri na uzoefu? Leo nataka nikupe rekodi za kocha Fadlu Davids. Rekodi hizi huenda hujawahi kuzisikia popote pale. Kupitia rekodi hizi nitajibu swali la je, Fadlu ni kocha mdogo kama anavyosemwa au ni kocha mkubwa? Na bila kupoteza muda, safari ya Fadlu kama kocha ilianzia mwaka 2012 akiwa chini ya Mjerumani Ernst Middendorp ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa Cape Town Spurs ya pale Afrika ya Kusini. Fadlu alihudumu kama kocha msaidizi hadi pale klabu ilipomtimua kocha Middendorp msimu wa mwaka 2016-17. Middendorp kwenye mechi 10 alikusanya alama 10 pekee na timu ilikuwa inaenda kushuka daraja. Hapo ndipo Fadlu akakaimishwa akawa kocha wa mpito. Kwenye mechi 5 baada ya kukaimishwa akashinda mechi 2 na kutoa sare mechi 3. Baada ya miezi miwili kama kaimu kocha mkuu, klabu ikamleta kocha mpya South Africa Roger De Sá, na Fadlu akaendelea kuwa kocha msaidizi. De Sá kwenye mechi 7 akashinda mechi 1. De Sá ikabidi ajiuzulu. Fadlu akaendelea kuwa kocha wa muda na kumalizia msimu. Kwenye mechi 6 baada ya De Sá kujiuzulu akiwa kama kocha wa muda, Fadlu alishinda mechi 4 huku akizisumbua timu vinara kwa msimu huo kama Cape Town City, Mamelodi Sundowns na Bidvest Wits. Mapambano ya msimu huu yalikuwa makubwa kwa Fadlu na hata Maritzburg kumaliza ligi katika nafasi ya 7 ikijikusanyia jumla ya alama 38 baada ya kushinda mechi 9, kutoa sare mechi 11 na kufungwa mechi 10. Kwa Fadlu kuibakisha Maritzburg United kwenye ligi ni mafanikio makubwa sana, hivyo uongozi uliona ni vyema kumpa ukocha mkuu kwa msimu wa mwaka 2017-18. Msimu wa mwaka 2017-18 ni msimu wa rekodi kwa Maritzburg United na Fadlu kama kocha. Huu ndio msimu uliofungua milango ya kuisogeza karia yake ya ukocha mbele zaidi hadi leo tunamuona yuko Simba.
Huenda unajiuliza msimu huu ulikuwaje?
Kwenye mechi 30 za ligi, Maritzburg United ilijikusanyia alama 44 baada ya kushinda mechi 11, sare mechi 11 na kufungwa mechi 8 pekee. Maritzburg United walifunga jumla ya magoli 36 na kufungwa magoli 23, ikiwa ni tofauti ya magoli 13. Hii iliwafanya kumaliza msimu akiwa katika nafasi ya 4 nyuma ya Kaizer Chiefs katika nafasi ya 3 kwa tofauti ya alama 4 pekee.
Hii ina maana kubwa sana.
Maana yake zilisalia alama 4 pekee kwa Maritzburg United kushiriki michuano ya shirikisho Afrika. Lakini usije ukasahau, ndani ya msimu huu Maritzburg United ilifika hadi fainali katika kombe la Nedbank Cup, ambapo katika mchezo wa fainali Maritzburg United ilipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Free State Stars, goli likifungwa na Thembiso Dlamini katika dakika ya 44. Hiyo ilikuwa ni Mei 19 mwaka 2018. Kwenye mafanikio haya kuna rekodi mbili. Kwanza ya kumaliza katika nafasi ya juu zaidi, lakini pili ni kufika fainali Nedbank Cup ambapo haijawahi tokea tangu kuanzishwa kwa Maritzburg United. Msimu huu ulikuwa ni msimu wa vita kali, sio tu kwa vilabu lakini pia hata kwa upande wa makocha. Pitso Mosimane akiwa na Mamelodi Sundowns alichukua kombe la ligi, lakini presha yake kubwa ilikuwa ni kuzidiwa kete na Fadlu katika tuzo ya kocha bora wa msimu. Kumbuka msimu huu Fadlu alimsumbua sana Pitso Mosimane. Sundowns katika kombe la Nedbank nusu fainali alipasuka kwa goli 3-1, na kwenye ligi mechi ya kwanza Sundowns ilishinda goli 1-0 kwa Mbinde. Mechi ya marudio akalazimisha sare ya goli 2-2 pale Harry Gwala Stadium. Huu ndio msimu bora zaidi kwa kocha Fadlu na Maritzburg United kama timu. Msimu wa mwaka 2018-19 picha lilianza kwa Maritzburg United kuuza baadhi ya wachezaji wake. Fadlu alimpoteza kiungo wake fundi Lebohang Maboe alijiunga na Mamelodi Sundowns ya Pitso Mosimane. Kumbuka Lebohang ni moja kati ya wachezaji waliotumika vizuri na walionyesha kiwango kikubwa kwa msimu wa mwaka 2017-18. Katika msimu huo Lebohang kwenye mechi 30 alicheza mechi 29, alianza mechi 28, alitumika kwa dakika 2519. Hii inakuonyesha ni kwa jinsi gani alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye timu. Wengine waliouzwa ni mlinzi Bevan Fransman katika klabu ya Highland Parks ambaye naye alicheza mechi 27 kwa dakika 2333 chini ya kocha Fadlu. Huyu naye alikuwa ni mchezaji muhimu sana. Mwingine ni kiungo William Twara aliyejiunga na Free State Warriors na mwisho ni kiungo Riam Yorem aliyejiunga na Marcon Stallions. Ukiachana na wachezaji hawa wanne, kocha Fadlu aliongeza wachezaji wengine 11 akiwemo mshambuliaji Kereso Magwara kutoka Mamelodi Sundowns, lakini pia Devon Sal kutoka Stellenbosch FC, yuko pia Ivory Coast Yannick Zakri kutoka Cape Town Spurs, bila kumsahau Thabiso Katumela kutoka Orlando Pirates na Judas Moseamedi kutoka Cape Town City. Wengine ni kiungo Miguel Timm kutoka Chippa United, Alan Katerege kutoka Cape Town City na Keegan Buchanan kutoka Kaizer Chiefs. Wako walinzi Darren Farmer kutoka SuperSport United, Naziri Ari kutoka Bidvest Wits na Mfo Mas kutoka Cape Town City. Msimu ulipoanza, mechi 15 za mwanzo katika ligi, kocha Fadlu alishinda mechi moja pekee, nayo ni dhidi ya Royal AM kwa goli 1-0 akiwa ugenini. Kwenye hizo mechi 15 alifungwa mechi 6 na kutoa sare mechi 8. Maritzburg United wakamtimua na kumwajiri Mturuki Muhsin Ertugrul. Chini ya Mturuki Muhsin Ertugrul, msimu huo ulimalizika kwa Maritzburg United kucheza playoff ya kushuka daraja baada ya kushika nafasi ya 15 kati ya timu 16 kwa kukusanya alama 27 baada ya kushinda mechi 6, kutoa sare 9 na kufungwa mechi 15. Katika ligi ya mtoano, Maritzburg United ilikutanishwa na Marumo Gallants na Royal Eagles. Maritzburg United wakashika nafasi ya kwanza kwa kukusanya alama 12, hivyo wakasalia ligi kuu kwa msimu 2019-2020. Kiujumla, kocha Fadlu Davids akiwa Maritzburg United amefanya kazi na makocha wengi akiwemo Mjerumani Ernst Middendorp, wa South Africa kama Clinton Larsen, Steve Komphela ambaye kwa sasa ndiye kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns. Yupo pia Mandla Ncikazi, bila shaka unamkumbuka huyu, alishawahi kukutana na Simba akiwa na Orlando Pirates. Wengine ni Clive Barker na Roger De Sá. Kabla sijaenda kukuonyesha maisha ya ukocha wa kocha Fadlu Davids nje ya Maritzburg United, kwanza tupate break iliyopewa nguvu na Peregrino Sanitarium Clinic. Hawa ni mabingwa wa kutibu magonjwa yote sugu. Twende hivi.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Dili la kujiunga na Orlando Pirates lilipokuja mezani kwake halikuhitaji tafakuri kubwa. Kocha Fadlu aliamua kujiunga nao. Sababu kuu ambayo huwa anaieleza pindi anapohojiwa ni ukubwa wa Orlando Pirates. Maritzburg United alikotoka ni timu ndogo, haina fanbase kubwa ukilinganisha na Orlando Pirates. Hivyo Fadlu alitamani kupata ladha ya presha kubwa kutoka kwenye timu kubwa. Chini ya kocha Rhulani Mokwena na Joseph Zinnbauer, kocha Fadlu aliexperience vitu vingi. Ilipofika Agosti mosi 2021, Orlando Pirates ikamteua kocha Fadlu Davids na Mandla Ncikazi kuwa makocha wakuu. Hadi siku Simba wanatolewa kwa penalti 4-3 pale kwa Madiba robo finali shirikisho Afrika, kocha Fadlu Davids alikuwa benchi akishirikiana na Mandla kama kocha mkuu. Safari ya wawili hawa kimataifa iliishia fainali baada ya kufungwa kwa penalti na RS Berkane ya Morocco. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids ana medali ya kafu kama aliyokuwa nayo kocha Nabi Nasruddin baada ya kuifikisha Yanga fainali.
Juni 30, 2022, mkataba wake wa miaka 3 na Orlando Pirates ukamalizika na ofa mbili muhimu zikamjia mezani kwake. Moja ni kutoka Super Sports United na nyingine ni kutoka Maritzburg United, timu yake ya zamani. Lakini pia muda huo huo kuna mchongo wa kwenda kufundisha Ulaya alikuwa anausikilizia. Mchongo ukatiki, kocha Fadlu akapanda ndege hadi kwa Vladimir. Baada ya kuachana na Orlando Pirates Agosti 2021, miezi 11 mbele kwa maana ya Julai 3, 2022, kocha Joseph Zinnbauer alijiunga na Lokomotiv Moscow ya Urusi kama kocha mkuu. Kumbuka kocha Joseph Zinnbauer na kocha Fadlu Davids ni maswahiba waliokwisha wahi kufanya kazi pamoja wakiwa Orlando Pirates na hata kufanikiwa kubeba taji la MTN 8 ambalo ni Nedbank Cup mwaka 2020. Hivyo wanajuana. Baada ya kujiunga na Lokomotiv kama kocha mkuu, Joseph Zinnbauer alimhitaji kocha Fadlu kama kocha wake msaidizi. Kumbuka kipindi Fadlu anajiunga na Lokomotiv, team tayari ilikuwa na hali mbaya. Kwenye mechi 5 za mwisho za mashindano yote, Lokomotiv ilishinda mechi moja pekee, ikapoteza mechi 3 na kusale mechi moja. Hivyo wazo la kocha Joseph Zinnbauer kumleta kocha Fadlu ni kuhakikisha anarudisha makali ya Lokomotiv haraka iwezekanavyo. Mechi yake ya kwanza kama kocha msaidizi Lokomotiv ikashinda goli 5-0 dhidi ya Khimki. Mechi hii ilikuwa ni Russian Cup. Mechi ya pili wakafungwa goli 4-2 dhidi ya Uro na hii ilikuwa ni mechi ya ligi. Na mechi ya tatu wakafungwa goli 4-0 dhidi ya Sochi na hii nayo ilikuwa mechi ya ligi. Oktoba 8 mwaka 2022 tangazo likatolewa. Joseph Zinnbauer na mkurugenzi wa ufundi Thomas Zon wamefutwa kazi. Kumbuka hadi tangazo la kuvunja mkataba linatoka, Joseph tayari alikwisha isimamia Lokomotiv kwenye mechi 17, ameshinda mechi 5, amepata sare mechi 4 na kufungwa mechi 8. Hiyo ni ndani ya miezi mitatu. Utata ukaja.
Je, kocha Fadlu abaki au naye aungane na Zinnbauer?
Kumbuka Lokomotiv ilikuwa inamtaka kocha Fadlu abaki kuwa kocha msaidizi, lakini Fadlu tayari alikwisha muahidi rafiki yake Joseph Zinnbauer kama atafukuzwa naye lazima aondoke. Hivyo wote wakawa na msimamo mmoja. Safari ya Fadlu kwenda Urusi ilikuwa ni rekodi tosha. Ndio mara yake ya kwanza kufanya kazi nje ya Afrika. Safari hii ndio iliyompa mwanga na kumwaminisha kama siku za usoni anaweza kufanya mambo makubwa zaidi katika keria yake ya. Baada ya project ya Urusi kufeli, kocha Fadlu Davids Novemba 22 rasmi akajiunga na Maritzburg United kama kocha mkuu. Mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya TS Galaxy, akapoteza kwa goli 2-0 nyumbani. Huu ndio msimu mbaya zaidi kwa kocha Fadlu kuanzia aanze kuitwa kocha mkuu. Kwenye mechi 21 kocha Fadlu alishinda mechi 7, akafungwa mechi 10 na kutoa sare mechi 4. Maritzburg United ikamaliza ligi ikiwa nafasi ya 15 kati ya timu 16 juu ya Marumo Gallants ile ya Skudu Manoka Makudubela. Katika mechi za mtoano kubaki kwenye ligi au kushuka, Maritzburg United ilikutana na Cape Town Spurs na Casric Stars. Maritzburg United ikashika nafasi ya pili hapo rasmi ikashuka daraja na Cape Town Stars ikapanda daraja. Hadi sasa nakuletea uchambuzi huu, Maritzburg United inashiriki ligi daraja la kwanza maarufu kama Motsepe Foundation Championship na msimu 2023-24 imeshika nafasi ya 4, alama moja nyuma ya Baroka FC ambayo imecheza promotion playoff.
Kiufupi, kwa mara ya kwanza kocha Fadlu ameishusha timu.
Baada ya kuachana na Lokomotiv Moscow, kocha Joseph Zinnbauer akabaki bila timu huku kocha Fadlu Davids akirudi kwenye timu yake ya zamani Maritzburg United. Juni 8, 2023, kocha Joseph Zinnbauer alijiunga rasmi na Raja Club Athletics ya nchini Morocco kama kocha mkuu akichukua nafasi ya Mtunisia Mondher Beya. Baada ya mechi 5 kama kocha mkuu ameshinda mechi 2 na kutoa sare mechi 3. Hapo ndipo kocha Joseph Zinnbauer akaitaka klabu kumleta kocha Fadlu Davids kuwa kocha msaidizi. Juni 25 siku ya Jumapili, klabu ikamtangaza rasmi kuwa kocha Fadlu Davids ni kocha msaidizi. Marafiki wawili wakakutana na takwimu zao zipo hivi. Katika mechi 44 wameshinda mechi 31, wakatoa sare mechi 11 na kufungwa mechi 2. Msimu uliopita wamebeba makombe mawili, kombe la ligi kuu wakimpiku kocha Nasreddine Nabi, baba mzazi baba, akiwa na FAR Rabat kwa alama 1. Lakini pia wakabeba kombe la Coupe du Trône kwa kumfunga tena Nasreddine Nabi na FAR Rabat kwa goli 2-1. Kocha Fadlu Davids na Joseph Zinnbauer wameondoka na rekodi mpya ya unbeaten, ambapo katika mechi za ligi, wameshinda mechi 21 na kutoka sare mara 9. Hadi anajiunga na Simba kama kocha mkuu, kocha Fadlu bado wa moto, bado ana furaha ya mafanikio aliyoyapata kule nchini Morocco. Je, kimbinu kocha Fadlu Davids ni muumini wa falsafa gani? Mbinu na mifumo yake ipoje? Uchambuzi ulioshiba ndio unaofuata. Hakikisha upitwi na chochote kutokea SoccerData. Subscribe kabisa kisha bofya alama ya kengele ili madini yatakapokuja yakukute ukiwa macho. Nikupongeze wewe uliyefika hadi mwisho wa uchambuzi huu. Niwashukuru sana Peregrino Sanitarium Clinic, hawa jamaa ni mabingwa wa kutibu magonjwa yote sugu. Lakini pia nimshukuru my friend Matai Majengo kutokea Ukerewe. Lakini pia nisije nikasahau kumshukuru mwalimu wa Chandimu kutoka pale Goba, moja kati ya watu ambao wananipa sapoti ya ukaribu kabisa. Tukutane kwenye uchambuzi mwingine. Hadi wakati mwingine, kwa heri.